Taarifa hiyo. Na kuna habari nyingine njema inayosema jitihada za serikali za kukabiliana na tatizo la upungufu wa umeme nchini sambamba na matumizi ya nishati ya gesi asilia kwa ajili ya kufulia mitambo ya umeme hatimaye vimekamilika. David Ramadhani ana undani wa taarifa hiyo.
Kuanzia mwezi ujao, uzalishaji umeme kwenye mradi wa Kinyerezi 1 jijini Dar es Salaam utaanza kuzalisha megawati 75 baada ya kukamilika kwa asilimia 95 ya mradi huo wenye uwezo wa kuzalisha megawati 150. Wajumbe wa bodi ya shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC wakitembelea miradi ya uzalishaji na uchakataji wa gesi kwenye kiwanda cha gesi Songosongo pamoja na mitambo ya kufua umeme wa gesi wa Kinyerezi namba 1 na Tegeta wameelezea kuridhishwa na hatua zilizofikiwa kwenye miradi hiyo iliyogharimu taifa zaidi ya shilingi trilioni 2.
Eneo la kwanza ni la Songosongo, eneo la pili na Madimba. Kwa hiyo kwa eneo la Madimba nategemea katikati ya mwezi unaokuja tunaanza kupampu gesi kuja huku Dar es Salaam, na kupampu gesi inachukua karibu mwezi mmoja mpaka siku 45. Tunategemea kama mwishoni mwa mwezi wa Septemba gesi itakuwepo hapa QC kwa ajili ya kuweza kuchoma mitambo ya TANESCO hapa Kinyerezi pia na Ubungo.
Hadi kufikia leo hii gridi ya taifa inategemea 67% ya wanachozalisha sasa hivi kinatokana na gesi. Kiasi kinachobaki cha 33 ndio vyanzo vingine. Hilo ni jambo ambalo linatia matumaini sana.
Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru sana kwamba kazi kubwa imefanyika na tumeishuhudia, na tunatarajia kwamba huo mchakato wa kukamilisha mradi na gesi kuanza kuuzwa utakwenda smoothly kama ambavyo tumetarajia.
Kuhusiana na kukamilika kwa mradi wa kufua umeme wa Kinyerezi 1 wenye uwezo wa kufua megawati 150, meneja wa TANESCO toka mradi wa Kinyerezi namba 1 anaeleza zaidi.
August tunategemea tuanze kuzalisha. Sasa hivi laini ya umeme ambayo inaunga gridi ya taifa tumekamilisha, na kwa hiyo umeme sasa ukitoka Kidatu unapitia Kinyerezi unaingia kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo kimsingi tumeshakamilisha ile laini ya kupitishia umeme, lililobaki sasa ni mitambo.
Mradi wa bomba la gesi kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam ni wa pili kumilikiwa na serikali kupitia TPDC kwa asilimia 100 baada ya ule mradi wa bomba la gesi kutoka Ubungo mpaka maeneo ya Mikocheni uliozinduliwa tarehe 26 Julai 2014. David Ramadhan, Channel.